Huu mzigo unamhusu binti mmoja hivi ambaye alikuwa anaitwa Chloe. Huyu bibi alikuwa na uwezo wa ajabu wa kumchora mtu na anapotea kabisa, haji kuonekana tena duniani. Moto unawaka, twenzetu tukaucheki huu mzigo, au sio wanangu? Mzigo unaanzia ndani ya London ukiwa ni mwaka 2012. Maisha yanaendelea kama kawaida, ni kila mtu anaendelea na shughuli zake za kila siku na maisha yanaonekana ni ya kawaida mno. Wakati huo huo, bibi mmoja hapa anahisi kitu kwenye mazingira hayo hapo, hivyo anaganda hapa, anahisi wasiwasi mkubwa, ni kama kuna jambo la ajabu linatokea. Akamuuliza kama yupo salama, lakini huyu bibi akamjibu ya kwamba inatokea tena, inatokea tena. Wakati huo huo akiongea inatokea tena, hawaelewi anamaanisha nini. Akakimbia upande huo ambao kuna watoto na akawaambia wakimbilie ndani mwao wakajifungie. Majirani wote wakabaki na mshtuko tu, hawaelewi nini anamaanisha huyu bibie, kwa sababu ilikuwa ni siku salama tu kwa upande wao, ni siku fulani imeamka vizuri. Lakini kwa upande wa huyu bibi akaendelea tu kuongea tena, inatokea tena, inatokea tena. Wakati huo huo, moja kwa moja kamera inaenda kwenye hili bango la kupotea kwa mtoto ambalo linaonyesha kwamba huyu mtoto ampotea siku si nyingi zilizopita. Wakati huo bibi akijaribu kuwashawishi majirani zake wawapeleke watoto wao ndani, tunaonyeshwa huku upande huo hapa kuna huyu bibie anaitwa Chloe, alikuwa akiwatazama hao watoto kupitia dirisha lake. Wakati huo bibie alikuwa anaimba nyimbo fulani hivi ambayo yeye anaipenda mno, yani ambayo inaitwa Kookaburra. Muda huo huo huyu bibie akachukua karatasi, akachukua na peni, akachukua na rangi, akaamua kumchora moja kati ya mtoto wa jirani yake hapo mazingira hayo hapo. Akamchora huyu kijana. Cha ajabu ni kwamba mara baada ya kumaliza mchoro wake huyu bibie, mtoto akaonyesha uhai ndani ya picha, afu mwisho wa siku mtoto wa ukweli huku akapotea na hakueleweka akapotelea wapi, yani kama kabebwa hivi na kuvanish. Na yule baba huyu mtoto akagundua ya kwamba kama kuna jambo limetokea mazingira hayo hapo na mtoto wake kapotea, na upande wake yeye hana cha kufanya yani, kwa sababu haelewi ni kitu gani hicho. Wakati huo huo tena tunatambulishwa kwa hawa karakta wawili hapa. Mwamba huyu hapa anaitwa The Doctor na mkewe ambaye anaitwa Rose. Wamefika hii dunia, hao washikaji wamesafiri kupitia time travel machine. Wamekuja London mwaka 2012 ili mradi kushuhudia ufunguzi wa mashindano ya London Olympic. Wakati wanatembea tembea mitaa ya hapo hivi wakakutana na hizi posta za kupotea kwa mtoto, lakini mara baada ya kusoma hii posta, Doctor akafikiria sana, yani inawezekaneje mazingira yaliyotulia kama hivi, mazingira fulani hayana shida, alafu itokea kwamba mtoto anaibiwa? Hichi ni kitu cha ajabu. Mshikaji alivyohisi ya kwamba hii kitu itakuwa sio cha kawaida, akafunga safari moja kwa moja mpaka ile sehemu ambayo alipotea mtoto kwa mara ya kwanza. Alipofika hapa akaanza kudadisi dadisi, na mwisho wa siku akawa anahisi kabisa hii kitu ya kupotea kwa mtoto sio asilia kabisa, ni kitu ambayo inasababishwa na uchawi au aina fulani ya vitu supernatural. Upande wa pili huu hapa tunageuzwa kwa Rose ambaye alikuwa anapiga story na huyu mshikaji hapa anaitwa Kel, ambaye alikuwa anarekebisha barabara mazingira hayo hapo. Inaonekana anafanya marekebisho ya barabara kwa sababu mwenge wa London Olympic utapita mazingira hayo hapo kuelekea uwanja wa Wembley. Upande huu wa The Doctor akaingia kwenye matatizo makubwa mara baada ya wale wenye nyumba kuchomoka hapa na kumkuta mshikaji akiwa anaonekana anavizia vizia na kunyatia mazingira yao. Hivyo akahisi labda huyu mshikaji atakuwa mwizi, kama sio mwizi labda huyu jamaa ndo anayehusika na upotevu wa watoto hapo mtaani kwao. Kel pamoja na Rose wakawa wamefika hapa wakishuhudia namna gani mshikaji anashutumiwa hizo kesi zake. Mara baada ya kila mtu kukusanyika hapa, watu wengi wamechomoka hapa ili kushuhudia huyo mwizi wa watoto. Mshikaji ndipo akatoa kitambulisho chake cha upolisi na kuambia kwamba yeye ni polisi ambaye ametumwa na serikali ili kuja kuchunguza hiyo kesi ya upoteaji wa watoto kwenye huu mtaa. Kisha akauliza, je, kuna mtu yeyote mwenye taarifa yoyote juu ya upotevu wa hao watoto? Yule bibi akaibuka na kuanza kuelezea, hii kitu inaonyesha ya kwamba ni nguvu za ajabu ambazo zinakuja kama kichawi na kuchukua watoto na huwa zinanishtua. Hiyo kitu ambayo ikija huwa huyu bibi anahisi kabisa. Watu wengine hawakuamini nini huyu bibi anaongea. Wakati huo wako kwenye hii discussion, Chloe yule mtoto ambaye akichora watu wanapotea anaonekana upande huo hapa akiwa anawatazama. Akiwa anatazama nje akaona kapaka, hivyo akachukua karatasi na kuanza kukachora. Kabla hajamaliza mchoro wake, mamake akawa amekuja ndani ya kichumba na kuanza kuongea naye, lakini huyu bibi akaonekana ni mkali mkali kinoma yani, na kumwambia mamake yuko busy kidogo. Mamake akafika hapa na kuangalia mchoro gani ambao anauchora, akachukua mchoro wake na kumwambia mamake aondoke mazingira hapo, yeye yuko busy. Mwisho wa siku kamera ikavutwa nyuma, tukaona mchoro mingi. Huyu bibi akaanza kuchora kitambo yani, ikiwa ukutani hapo. Tunageuza upande huu hapa wa nje, dokta pamoja na mkewe wakiwa wanashangaa shangaa na kucheza cheza mazingira haya hapa. Yule paka anaonekana akiwa hapa hivi na Rosie alikuwa anamfuata yule paka, lakini ghafla upande wa Chloe kule alipomaliza tu kuchora mchoro wake, paka alionekana kuingia kwenye hili box. Rosie alipofika kwenye box hakumuona paka hata kidogo. Hii kitu ikawacha The Doctor pamoja na Rosie wakiwa wanashangaa, hii kitu inafanyikeje, inatokeaje na kwa nini kitu kinatokea namna hii hapa, watu wanapoteje kwa mazingira ya ajabu hivi? Tunaonyeshwa sini inayofuata, Rosie akiwa peke yake anafanya uchunguzi mazingira hayo hapo ya karibu na kuchunguza majirani wote hapo. Mwisho wa siku kuna nyumba akaisikia kama ina kelele hivi, hivyo akaisogelea hii nyumba ili kuchunguza hizo kelele zinatokana na nini. Ghafla mlango Funguka, kuna nyaya kama zinakuja kuja juu yake na kumwangusha chini. Kabla havijamzuru, dokta akawa amefika hapa na mwisho wa siku wakawa wamefanikiwa kuvikamata na kuvigandisha hivi vinyaya nyaya. Mwisho wa siku wawili hao hapa wakachukua kile kimpira ambacho wamekikamata na kuja nacho kwenye maabara yao na kuchunguza kinatokana na nini. Alipofanya uchunguzi we kuangalia ni kitu gani hichi, mshikaji akagundua ya kwamba huu mpira umetengenezwa na graphite, ni madini ambayo yanapatikana kwenye penseli ya HB, kile kimrija cha katikati kile. Na mwisho wa siku akagundua ya kwamba huu mpira umetengenezwa na nguvu za ajabu hivi, na hii ndio sababu unakuwa kama una uhai hivi. Mara baada ya uchunguzi wote akaja kumalizia na kutoa hitimisho ya kwamba huu mpira ni michoro michoro ya penseli ya HB ambayo ilitupwa pembeni mara baada ya kuhitimisha uchoraji. Mara baada ya maelezo haya ya The Doctor, upande huu wa Rosie yeye akaibuka na notion ya kwamba huyo mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kuchora kitu na kikao kina uhai, ana uwezo pia wa kuhakikisha ya kwamba anachora kitu na kukipoteza uhai wake au kukipoteza kabisa. Yani mambo yote haya yanamwangukia yule bibi ya Chloe ambaye huwa atokagi nje kabisa, yeye anakaaga dirishani na kuangalia vitu na kuvichora. Siku iliyofuata wakaifunga safari moja kwa moja kwenda kwenye ile nyumba ya kina Chloe, lakini walipofika hapa wakasimamishwa na huyu mama ambaye alisema ya kwamba mtoto wake yuko busy, hawezi kuonana naye, na kisura anaonekana ni mama fulani mwenye wasiwasi, kama kuna kitu fulani anakificha hivi. Mara baada ya kuahidi kumsaidia mwanaye akawaruhusu kuingia ndani, na walipoingia ndani akawaelekeza namna gani mtoto wake alikuwa anaonekana ni mtu wa tofauti sana kwa miezi hii kadhaa iliyoanza. Hivyo akawaelekeza namna nzima ambavyo mtoto wake yupo, hatoki kwenye chumba chake, kila siku yeye anachora michoro mingi na ya kila namna. Na mwisho wa siku akamaliza ya kwamba mume wake alifariki miaka kadhaa iliyopita nyuma, na kwa upande wao walifurahia sana kifo cha mumewe kwa sababu alikuwa ni mtu mbaya sana kwa wao. Na kipindi chote hivi hao wote watatu wakiwa na discuss maisha ya huyu mama, Rosie akaomba kuchomoka hapo na kwenda uani kidogo ili akajisaidie. Alipofika huko juu upstairs akagundua Chloe kama katoka kwenye chumba chake, na alipoona kama kuna watu akaingia ndani kujificha. Hivyo mwisho wa siku naye akaamua kuchunguza Chloe anajificha kwa nini. Akaingia kwenye chumba chake. Kwenye chumba chake akakutana na michoro ya kutosha, yani michoro mingi mno, na akaona kama kuna kelele ambazo zinatoka kwenye kabati. Hivyo akajaribu kuangalia hizo kelele ndani ya kabati zinatokana na nini. Alipofungua ili kabati akakutana na mchoro ambao unaongea. Hii mchoro wa ajabu, mchoro fulani unatisha kinoma, yani uliochorwa kwenye ile kabati. Kipindi anaendelea kufungua, mchoro ulikuwa unaendelea kusema I'm coming, I'm coming, kwamba unakuja. Wakati huo upande huu hapa dokta akaonana na Chloe kwa ajili ya kumchunguza chunguza zaidi. Alipokuwa anaendelea kumuuliza uliza maswali ya kiuchunguzi, Chloe akamjibu ya kwamba yeye yuko busy. Ghafla muda huo wakasikia kelele nyingi ambazo zinapigwa na Rose. Inaonekana kakutana na kitu cha ajabu na kibaya zaidi. Hivyo wote wakakimbia kwenda kumpa msaada Rose. Alipofika hapa ghafla wanakutana na ule mchoro kama unataka kutoka kwenye ile kabati hivi, na mwisho siku akafunga lile kabati ili kuzuia huo mchoro usije ukachomoka. Na hiki kitu kikamkasirisha sana mamake na Chloe, hivyo akafoka sana, kwa nini wameingia kwenye chumba cha mwanae bila kupata ruhusa ya mwanae. Muda kidogo mbele, Chloe yeye akasema ya kwamba huo mchoro ambao ameukuta ndani ya kabati ni mchoro ambao yeye kauchora, huyo ni baba yake, na alimchora mara baada ya kumuona kwenye ndoto zake. Kwa wasiwasi mkubwa mamake akamuuliza Chloe, nini kinachoendelea? Kama ilivyo kawaida yake, Chloe hajawahi kujibu ili swali kutoka kwa mamake, hivyo hakujibu. Hawa time traveler wakaamua kumwelekeza mamake na Chloe namna gani huyu mtoto huwa anatumia uwezo wake wa ajabu kuwafanya wanyama pamoja na watu kuondoka. Akishawachora tu wanapotea. Baadaye kidogo hao watatu wote wakaamua kuchomoka na kwenda jikoni ili mradi kudiscuss watafanya nini ili kumsaidia yule mtoto. Wakadiskasi namna gani yule mtoto alimchora babake kumuona ndotoni, wakajaribu kutafuta kila namna ya mbinu, na mwisho wa siku wakaona ni vyema wakaenda kwa yule mtoto ili mradi kuchunguza zaidi huyu mtoto anafanya nini na anafanya hivyo vyote kutokana na nguvu ambazo amezipata wapi. Wakafika hapa ndani ya chumba cha mtoto. Daktari alipofika hapa akatumia nguvu zake za ajabu kumfanya huyu mtoto apoteze uwezo wake mwenyewe binafsi wa kujicontrol, na atakuwa controlled na yeye. Hivyo alipomwangusha hapa akamfanya apate kujua namna gani yeye huwa anafanya mawasiliano pamoja na ule mchoro ambao ameuchora na kuufungia kwenye kabati. Huyu mtoto akaanza kuongea na ule mchoro wake. Akawa anaongea sana na kupiga makelele ya kwamba hahitaji kuwa mwenyewe, hahitaji kuwa mwenyewe, hahitaji kuwa mwenyewe. Hizo kelele zinatokana na ule mchoro ambao ameuchora mle ndani. Na mwisho siku akaendelea kuchora hapa kitu ambacho kinaonesha hichi ndo kitu ambacho kinamcontrol huyu bibie, ambacho kinaitwa Isoros. Isoros ni kiumbe ambacho kilitoka huko kwenye sayari zingine na kimekuja huku kutafuta ndugu zake na hakiwezi kikaishi chenyewe, na inaonekana ya kwamba ni mabilioni ya ndugu zake ambazo kinahitaji kuishi nao. Mwisho wa siku dokta akapata uelewa hapa nini kinachosababisha yote haya. Akawaelekeza wenzake ya kwamba Isolos ni kiumbe ambacho kilikuwa kinaishi na wenzake wengi wa kutosha, yani baada ya mlipuko mkubwa kutokea kwenye dunia yao au sayari yao, mwisho wa siku Isolos akabaki yeye mwenyewe. Mabilioni ya ndugu zake Isolos walipotea wote. Hivyo Isolos yeye akajikuta yuko huku duniani, na alipofika hapa akakutana na huyu bibi ambaye alikuwaga yuko mpweke na anaishigi mwenyewe, hivyo akamuingia mwilini mwake na Namna hiyo hapo. Hicho kiumbe Isoros ndio kilichomfanya Chloe aweze kupata uwezo wa kumchora babake yule mkatili mkatili hapo kwenye kabati, na akaendelea kuelekeza ya kwamba hiyo Isoros itaendelea kumfanya huyu bibi aendelee kuchora kila kiumbe na kila mtu mpaka itapofikia idadi kamili ya ndugu zake waliofariki. Rose akauliza, je, ni idadi gani hiyo? Dokta akamjibu ya kwamba ni kama bilioni 4 hivi. Na hii kitu inamaanisha ya kwamba Isoros ataendelea kumtumia huyu bibi kuteka watoto, wanyama na watu mpaka ambapo itafikia bilioni 4. Na mwisho wa siku ghafla kile kiumbe ambacho Glory alikichora kwenye kabati kikawa kinataka kama kutoka hivi na kutikisika tikisa kabati hivi, lakini kwa upande wa Glory naye akawa anatikisika kama kapata panic attack hivi. Na ghafla tena, kwa sababu muda ulikuwa unaenda na inaonekana hii itakuwa hatari kwa huyu mtoto, dokta akamuuliza mamake na Glory afanye kitu chochote ambacho kinaweza kikamfanya mwanae atulie. Mamake na Glory akaanza kuimba ule wimbo wa Cuckoo Song, akawa anamwimbia ile Cuckoo Bella, Cuckoo Bella, Cuckoo Bella. Kwa bahati nzuri kafanya kazi ya kumtuliza Glory pamoja na kile kimchoro ndani ya kabati. Baada ya muda kidogo, hao wote wawili wakaamua kuondoka mazingira hayo hapo kwa ajili ya kwenda kupambana na kutafuta mbinu za kumuondoa huyo Isoros duniani na kumrejesha kwenye sayari yao. Cha ajabu ni kwamba yeye Glory aliendelea kuwafuata popote ambapo wao wanakwenda. Baadaye wakawa wamefika kwenye maabara yao na huku wakaanza kutengeneza kifaa ambacho kitawasaidia kutrack kila mwendo wa kile kiumbe na kila kitu ambacho kinafanyika na kile kiumbe Isoros kwenye mwili wa Glory. Wakapambana we, na mwisho wa siku akagundua hicho kiumbe na sehemu ya hicho kiumbe kipo na kimejificha karibu na nyumba ya jirani na kina Glory, mazingira yale pale. Hivyo wakawa wamefika hapa ili kuchunguza hayo mazingira na hicho kiumbe kitakuwa kimejificha sehemu gani hapo. Lakini ghafla mara baada ya kufika mazingira hayo hapo, dokta akawa amepotea na haeleweki kapotea wapi. Na tunakuja kuonyeshwa upande huu hapa, inaonyesha ya kwamba Glory aliamua kumchora The Doctor mara baada ya kumuona The Doctor ni mtu msumbufu sana na anaenda kupelekea yeye mission yake kufeli. Hivyo kwa wakati huu hapa Rose anatakiwa kupambana yeye mwenyewe binafsi ili kuondoa hiyo Isoros kwenye mwili wa bibi na kumrudisha mumewe. Itakuwaje kama Glory atamchora na Rose pia? Sini inayofuata Rose akaingia mitaani na kuanza kutafuta kile kijisehemu cha Isoros. Masaa kadhaa akawa amepita na hakupata kitu chochote. Muda mchache mbele akili yake ikacheza na akakumbuka ile sehemu ambayo ilikuwa ikitengenezwa na yule jamaa na kufanyiwa marekebisho. Hivyo akafika mazingira yale pale, akamfuata Kelly moja kwa moja na kumwelekeza sehemu gani kubwa ambayo aliifix kwenye hii barabara. Kelly akamwelekeza sehemu kubwa ambayo yeye aliitengeneza na kuifanyia marekebisho ndani ya hii barabara. Kwa mfika mazingira hayo hapo, bila kupoteza muda, Rose akawa amechukua sururu na kuanza kuchimba hiyo sehemu, kitu ambacho kilikuwa kinamshtua Kelly. Hey, mimi nimetengeneza, wewe unaharibu nini tena? Mara baada ya muda kidogo akawa amekutana na hiyo sehemu ya Isoros. Lakini kwa upande huu hapa wa pili, Chloe yeye alikuwa anaangalia TV. Mara baada ya kuangalia TV akaona hii mbona kama fursa, watu ni wengi kinoma wako kwenye uwanja wa Wembley. Hivyo akaamua kuchora kila mtu na kila kitu anachokiona kwenye uwanja wa Wembley. Mchoro unaanza namna hiyo hapo. Muda mchache mbele Rose akawa amefika hapa na kile kipande cha Isoros, lakini inaonekana ni kwamba alishachelewa. Chloe ameshachora karibia uwanja mzima na amepelekea watu wote kupotea. Akaona kupitia TV kwa sababu ilikuwa iko live, mchezo mzima ulikuwa upo live hapa. Hivyo mshikaji inabidi apambane. Lakini kwa upande huu hapa wa Chloe, yeye kashachora uwanja mzima, lakini bado haitoshi kwa Isoros kuwapata watu ambao yeye alikuwa anawahitaji. Hivyo Chloe anatakiwa kuchora dunia nzima hapa, na Chloe akawa ameuanza mchoro wake wa dunia nzima. Rose pamoja na mamake na Chloe na yule mshikaji Kelly wakawa wamefika hapa wakijaribu kumzuia Chloe asichore huo mchoro ambao anauchora. Lakini upande ule wa kabati ikaonekana kile kiumbe ambacho kimechorwa ndani ya kabati kinataka kutoka na kinaendelea kusema ya kwamba kama atajaribu kumsogelea yule mtoto basi atajipelekea hata yeye kupotea kabisa, yani haruhusiwi kumsogelea wala kumgusa yule mtoto. Mara ghafla akiwa mazingira hayo pakaona ile picha ya mchoro wa The Doctor mumewe, lakini mara baada ya kuona huo mchoro wa hiyo picha akaona ghafla licha ya dokta ya kwamba alipotewa, lakini ana uwezo wa kuwasiliana na Chloe kupitia hizo hizo picha ambazo zimechorwa hapa. Akamwelekeza kwamba anauona huo mwenge ambao unaenda kuuzindua ule uwanja wa Wembley na mashindano ya London. Wakati huo huo tena upande wa television huku wakaanza kuonesha movement za huo mwenge ukiwa unapita, na inaonekana kabisa ni mitaa karibu na mitaa ambayo wao wapo, mwenge huu unapita. Muda mchache akachekecha akili na akaelewa, kwa nini dokta anapointi huo mwenge. Hivyo anatakiwa kuchukua kile kipati cha sehemu ambayo yeye amekipata na kwenda kukitupa na kukidumkiza ndani ya huo mwenge. Akawa ametoka nje na kuungana na watu wengi ambao walikuwa wakiusubiri huo mwenge upite mazingira hayo, na yeye anauvizia mwenge ili atupie kile kidude. Alipouona tu mwenge umepita karibu yake, akarusha kile kisehemu cha Isoros na kukiingiza moja kwa moja kwenye ule mwenge. Upande huu hapa wa Chloe, yeye kile kiumbe ambacho kilikuwa kimemuingia kikawa kinamtoka na akawa ni mtu wa kawaida kabisa yani. Mara baada ya kile kifaa kumtoka kikawa kimeondoka na kurudi kwenye sayari yao, kila mtu akawa anatokea tena hapa. Wa kwanza yule mtoto huyu hapa anaendelea na mchezo wake wa mpira. Wa pili huyo, na kwa ule upande wa uwanja wa Wembley watu wote na mashabiki wote wakawa wametokea na kurudi tena. Rose akawa anashangilia ushindi wake na Na namna alivyofanikiwa akiwa pamoja na Kelly hapa. Akamkumbatia Kelly na kucheka sana yani. Lakini ghafla akakumbuka ya kwamba mumewe dokta hayupo hapa. Hii kitu ikampa huzuni tena yani. Mbona mumewe hajarudi tena na kila mtu amefanikiwa kurudi, maana baada ya Chloe kupoteza kile kiumbe cha Isoles. Kiwa hapo anashangaa shangaa, akahisi kiumbe cha ajabu kinatoa mlio kwenye kile chumba cha Chloe. Hivyo akabidi aende huko ili kujua ni nini hicho. Inaonekana ya kwamba mara baada ya Isoles kuondoka aliacha vinguvu kiasi hapo duniani. Hivyo kile kiumbe ambacho kilikuwa kimechorwa kwenye kabati kimetoka na kimewafungia hao wote ndani ya hii nyumba na kikidai ya kwamba kinataka kuwamaliza. Hii moto unawaka. Kuona yote haya yanatokea, Rose akaamua kuwakumbusha waimbe ule wimbo wa Cuckoo Bell Song. Wote hawa wawili wakiwa na wasiwasi mkubwa wakiamini ya kwamba watapotea, wakamsikiliza Rose na kuanza kuimba ule wimbo wa Cuckoo Bell Song, Cuckoo Bell Song. Na kiukweli na uhalisia ni kwamba ule mzimu ukawa umesimamishwa na huu wimbo wa Cuckoo Bell Song na kuweza kuwafuata, ukarudi zake na kutulia kimya. Wakawa wamerudi kuendelea kuangalia mashindano ya London Olympic hapa. Na huku kwenye TV inaonyesha ya kwamba yule mshikaji ambaye alikuwa ameshika ule mwenge na kukimbia nao ameshaumia sana, yani hivyo hawezi kuendelea, sio muda anaweza akaanguka huyo mshikaji na kuangusha huo mwenge. Ili anaanguka tu, lakini cha ajabu ni kwamba kabla hajaanguka chini ule mwenge ukawa umeokolewa hapa. Cha ajabu ni kwamba aliyekuja kumsaidia hapa ni The Doctor yeye mwenyewe, kauokoa huu mwenge moja kwa moja na kuufikisha sehemu husika ambao mwenge unatakiwa kufikisha na ule moto wake. Alipofanikiwa kufika hapo akamwaga moto na kusababisha moto mwingine zaidi ambao ulipelekea nguvu nyingi na kupelekea kile sehemu cha Isoles ambacho walikiweka kwenye hii sehemu kupata nguvu nyingi zaidi na chenyewe kusafiri moja kwa moja na kurudi kwenye dunia yao na kuiacha dunia ikiwa sehemu salama zaidi. Hii inakuwa furaha ya kutosha kwa upande wa Rose mara baada ya kumuona mume wake. Na huu ndio unakuwa mwisho wa huu mzigo ambao unakwenda kwa jina la Fear Her. Mimi naitwa Pugmc Man himself. For better recap, endelea kujoin na mimi hapa hapa Bonge Story. Ciao. Bonge Story.